Mimi ningependa kumwomba ndugu yangu Sheikh Nuno vitu viwili tu. Hii Mandhry Motivational Classes ni kubadilisha community yetu isiingie into crime. Na wazungu wanasema send a thief to catch a thief. Ukitaka kumjua mwizi, mtume mwizi mwingine. Lakini leo naitumia kivingine methali hiyo. Tukiwa na police from this community, ataweza kuwajua those criminals na atakusaidia wewe kwa kazi. Kwa hivyo mimi nakuomba kama AIG wa polisi utupe nafasi mbili tu za hawa vijana kwa recruitment. Hata kama
Nani uko tayari? Tutampointi mmoja yote katika hawa, katikati, mwanzo, mwisho.
Akimaliza mpatie mtoto, si ndio?
Keti, keti, keti.
Akipata, si ndio?
Lifta.
Kwa majina naitwa Muhammad Aktham. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Aktham na swali alilouliza babu ni power of words.
Sio. Haya, mwingine ajaribu, ashakosa huyu. Ampatie maiki, ampatie. Swali
Anwar. Assalamu alaikum.
hapo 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 hapo, simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saud Said Al-Mandhry. Jawabu ni the power of words of a conscious mind.
Umechanganya wewe, umechanganya,
Lete mic.
umechanganya. Maanake amesema ameipata, lakini amesema reverse. Amesema reverse, maanake umesema reverse wewe, ilikuwa mind ije mwanzo, alafu hiyo ndio power of words inatokana na hapo. Kwa hivyo subconscious mind amepata hiyo
Kwa hivyo zawadi utapata. Mashaallah, chama amepitisha hilo suala, limejibiwa, lakini ikiwa amefanya takdimi na taakhir, ametanguliza na amechelewesha, lakini amefanyaje? Amelijibu.
power ambayo utakayoiambia jambo lolote it doesn't fail, itakutimizia. That is the subconscious mind.
Takbir. Nenda ukaandikishwe jina lako, tutakuita wakati wa zawadi upewe zawadi. Kaandikishe jina lako kule na ukae upande ule kabisa. Swala la pili inshallah.
Sawaun minkum man asarra alqaula wa man jahara bihi, aje amalize hiyo aya halafu atuambie iko katika sura gani. Hasan, mpatie
Hapo hapo asante.
maliza aya alafu tuambie iko sura gani.
A'udhu billahi minash kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Cho. Yote haya tumesoma juzi pamoja. Haya, nyuma huko kabisa. Ndani ya Qur'ani kuna aya inayosema, tena nitawaambia iko katika sura gani? Surati Al-An'am, mwishoni wa surati Al-An'am. Anaona wengine wanaweza kutafuta sura pale. Mwenye kutenda wema mmoja analipwa wema 10. Ya tayari yule pale.
Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Idarus Said Ahmed. Swali aliuliza babu ni a'udhu billahi minash shaitani rajim, man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa man jaa bis sayyi'ati fala
Anza
yujza illa mithlu man jaa bil hasanati falahu khairun minha.
anza anza mwanzo, anza mwanzo.
A'udhu billahi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, Man jaa bilhasanati falahu khairun minha.
Endelee.
Man jaa bilhasanati falahu khairun minha
Haya, shakumbusha huyo. Walahu ashru min
falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayyi'ati fala yujza illa mithluha wa hum la yudhlamun.
takbir. Mashaallah, hakuna mwingine hapa atasimama hiyo.
Allahu Akbar.
Mashaallah, mashaallah. Mwate mwandike.
Nataka andike jina lako. Andika jina lako.
Klasi ya mwisho tulisoma tukaeleza mzazi ataka watoto wake waongoke, ana mambo mawili akitekeleza watoto wataongoka. Tueleze ni aya gani inayoeleza maneno hayo? Kielelezo hichi kiko kwenye aya gani? Nitawapa tena fununu, iko surati Nisai. Haya, utuambie ndo uisome ile aya. Mzazi akitekeleza hizi ishara mbili, mtoto ataongoka. Zawadi itakwenda kwengine, hii itaisoma mimi, itapotea zawadi hii. Billahi minash shaitani, hakuna. Kwa hivyo a'udhu billahi minash shaitani rajim waliyakhsha lakum min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Mambo mawili mzazi akiyashika, ana maneno mazuri anawaambia watoto, na vile vile ni mcha Mungu. Kwa hivyo hii zawadi hii imepita hii. Mwenyezi Mungu, jawabu ya tano sasa ya. Mwenyezi Mungu anamjibu Nabii Ibrahim. Tulisoma pia haya yote ambayo nayauliza maswali haya tumesoma. Mwenyezi Mungu anamjibu Nabii Ibrahim, hata kafiri yuko katika kupata rehema zake. Soma aya ya kutupa hicho kielelezo. Haya, Hassan yuko wapi hapa? Akiwa hayuko atapawa tena Hassan. Twende swala jingine. Haya, nilijibu au nipite tu? Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati, akatoa kikwazo kumwambia Mwenyezi Mungu, man amana billahi wal yawmil akhir. Mwenyezi Mungu akamjibu, waman kafara, na yule atakayenikufuru vile vile, waman kafara fa umattihu qalilan thumma dhturru ila adhabi nar wa bisa almasir. Ishapita hiyo pia. What is the most crucial lesson umesoma katika Mandhry Motivation? Kitu gani katika motivation class umesoma kitu wewe kikakuathiri? Mpishe ni apite. Bismillah, sema jina lako
Swali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdunur Mahmud. Swali la babu jibu lake ni kuwa impact iliyo
yako wewe. Haya.
yangu mimi ni yani siogopi tena kuongea mbele ya watu. Sasa naweza ongea mbele ya watu kama hivi, kuna shinda kuongea mbele ya watu, lakini sasa alhamdulillah toka nje motivation naweza ongea mbele ya watu kama hivi na confidence, yani self confidence.
Apart from hii tupe faida zingine pengine umepata, tukupe zawadi.
Apart from self confidence, okay. Ilikuwa kama Friday vile, ilikuwa kama before motivation, ilikuwa tukikaa mtaani tuko idle, and idle man always keep the evil alive. So babu ametuwekea motivation hapa, at least tuko busy, tutapata mawili matatu, alhamdulillah.
Takbir! Self confidence ma Mandhry Motivation mime mbili yamejenga. Haya, matende kaandike jina. Twasonga mbele. Hapa tuna mgeni wetu ashakuja mara tatu hapa, Lieutenant General Badi.
Alizungumza hapa more than one hour, akazungumza. Ana mambo gani matatu alizungumza ambapo wewe yaweza kumgeuza mtu na ndiyo yalomfanya maisha yake yakageuka akawa alipo pale alipo leo? Mambo matatu gani aliyazungumza ambapo yameathiri wewe, yamemuathiri yeye akawa yamempeleka mahali ambapo leo ndipo alipo? Mambo matatu taje.
Kuja bismillah na jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Aktham. Swali alilouliza babu kuhusu klasi ya Major Lieutenant Badi, mambo aliongea matatu ni kwanza, the power of Quran,
Tayib.
na ya pili ni kuheshimu walimu zake. Ndo hata pale alivyokuwa yataka kuajiriwa kazi jeshi, akaja hapa kwa Sharif Ghitami, akaja amsomee Quran kisomo, ndo ili apate kupromotiwa.
Tayib.
Na ya tatu ni wazazi, aliwashika wazazi wake.
Takbir! Mashallah, you see the impact here. Ona impact here.
Takbir. Mashaallah, mashaallah.
Sema maswali mfanye mangapi?
10, 15.
15 atakayefikishe.
Tupate kuwapatia na wale wengine zawadi pia.
Basi nitafanya matatu alafu.
Ulize lile langu la hadithi.
Okay, sasa. Okay. Quote ya Napoleon Hill nitaka uje unisomee hapa. Yasema kitu chochote ukiwa utazalisha kwenye maindi yako halafu ukaamini kitu hicho, ujue hicho kitu utakitekeleza. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina ni Ayman Isa. Quote ya Napoleon Hill yenye babu anauliza is whatever the mind of a man can conceive and believe, it can achieve. Yani
Takbir! Tupe kielelezo kama unacho.
kama unaamini you can do something, umeenda, maybe it's an interview, it's an exam, it's schoolwork, it's life stuff, ukaamini like this thing I can crush it, then you can. Whether you think you can or you think you can't, either way you are right. Thank you.
Takbir, mashallah, mashallah, mashallah. Haya, swali nyingine ya maspika wetu ambao watizama hapa wako nyuma yangu mimi. Profesa Abdallah Khairi gave us SWOT analysis. Tupe kielelezo chake, SWOT stand for what?
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Ali Muhammad, na SWOT yamaanisha ni a tool that is used to evaluate strength, weakness, opportunities and threats in a business.
Takbir! Ikawa kinyume, lakini ampata kabisa. Mashallah, mashallah. Tusomee hadithi ya Bwana Mtume inayofundisha haki tano za Muislamu. Shike pole pole.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swala ni sababu ni khamsu min haq, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khamsu min haqqi almuslimi ala almuslimi, mambo matano ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Raddu tahiyatu wa ijabatu da'wa, kujibu salamu na kujibu mwaliko. Wa shuhudu aljanazatu wa iyadatu almarid, na kushuhudia jeneza na kumtembelea mgonjwa. Wa tashmitu alatis, na kumrehemu mwenye kuchemua.
Takbir!
Inshallah. Takbir. Allah.
Aya, hapa tulikuwa na kijana akiitwa Naim hapa, alisimama. Kitu gani kilimfanya Naim mpaka akaingia ICU na kitu gani mpaka kikamfanya akatoka ICU? Ni kitu gani? Aje alieleza kirefu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Ahmed. Kitu kilichomfanya Naim kuingia ICU, alikuwa ameweka mind yake negative, akijiambia kwamba mimi nishakwisha. Kisha baada kama muda hivi, baba akaambiwa kwamba Naim alikuwa yuko vibaya, akaenda akamtembelea, akamwambia usiweke mind yako hivyo, akamwelezea hivi na hivi, ndo akaweka mind yake ina positive mind, ndo hivyo ikawa ashakuwa ninio.
Haya, mindset ameeleza kwa kielezo kizuri sana. Mindset ya huyu kijana, alijiweka kama ni mgonjwa, alijiweka mpaka akawa anaona mauti mbele yake. Alipo change mindset yake, kila kitu, siku ile usiku wake alitolewa ICU kwa sababu ya mindset. Ile mind ya kukujiambia wewe huwezi, wewe bongo lako halishiki. Hino ndio mind ambayo alitumia negatively yeye, ikaja ikamweka mahali pabaya sana, na alipogeuza mindset pale pale aliresume akapona. Hii ndio hakiambia most of the classes zetu ambazo tunawafundisha ni kuwa wewe uwe na mindset ya aina gani. Kwa hivyo takbiri amepata huyu. Bismillah. Ustadhi, nataka
No.
tuende mbele ile ya mwisho
Enda mambo matatu kujenga mapenzi na mwenzako. Mambo matatu
ya kujenga mapenzi. Haya, tupe hadithi ambayo yaeleza mambo matatu ya kujenga mapenzi na Mwenyezi Mungu na mwenzako, sorry. Mambo matatu ya kujenga mapenzi na mwenzako. Hakuna yuko? Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Qala Rasulullah.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Sijui Kiarabu na mambo matatu yanayoleta mapenzi na ndugu yako: kumsalimia pindi unapokutana na yeye na naisahau kwa Kiarabu, najua kwa Kiswahili.
Thalathu
Thalathu yusfina laka udda akhika, mambo matatu anakukufanya ukutane wewe na ndugu yako. Raddu najua sijaishika kwa Kiarabu, nashika kwa Kiswahili.
Nataka kusema Kiswahili ajui kiara sawa ruhusa.
Kumsalimia pindi unapokutana naye na kumpisha katika kikao na kumpa majina yapendayo.
Takbir. Namjia Kiswahili, amesema Kiswahili. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Thalathun yusfina laka udda akhika, raddu tahiyya, kuregesha salamu, wa ijabatu da'wa, na kuitikia nini mwaliko. La mwisho watad'uhu bi ahabbi asma'ihi. Shukran.
Tumalize mwisho ya swali sasa. Haya, swali ya mwisho sasa. Kitu gani kinajenga nguvu ya moyo na kitu gani kinaua nguvu ya moyo?
Haya, tupe jua, sema jina lako mwanzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Muhammad Abdul Hakim Nasir, na swali ambalo Babu Ali ameuliza ni kitu gani kinacho
Kuhuisha moyo wako kwa ujumla, na kitu gani cha ua moyo wako?
kuhuisha moyo wako na kitu gani cha moyo wako? The answer is vile unavyojiambia kitu. Ukisema kwamba utafail, utafail. But if your mentality is put on passing, you will pass.
Allahu akbar, Allahu akbar. You have put it, mena huko mmepata, lakini kuongezea juu yake ni kuwa kitu ambacho kinajenga moyo wako ni ala bidhikrillahi tatmainul qulub, na kitu ambacho kinaua moyo wako uwe hisia tena huna tena. Kwa hivyo ile hisia zikipotea, ndipo pale kijana unapotafuta panga, usijali kutoa roho ya mtu. Hiyo ndio kitu ambacho utakuwa moyo wako utakuwa umeua kabisa. Kwa hivyo mwate akae naye pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa
Sasa kuongeza tena swala moja mawili.
okay, nataka niongeze
Naongeza. Maana na bado
watu zawadi, kuna hutuba alafu.
ongeza swala moja.
Okay, sasa
Ongeza tena swala moja.
sisitizo la Bwana Mtume lisemayo muombe Mwenyezi Mungu na uwe unayakini utajibiwa dua yako. Aje aisome hiyo hadithi. Muombe Mwenyezi Mungu uwe na yakini dua yako itajibiwa. Ashasimamishwa.
Assalamu alaikum. Kwa majina qala
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Burhan Nasir. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.
Takbir! Mashaallah, mashaallah,
ongeza tena la mwisho.
mashaallah. Aya katika Suratil Anfal Mwenyezi Mungu ametaja sifa tano za kumtambua mumin. Soma aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu utaja sifa hizo tano. Tena nitawatajia iko kwenye sura gani, nataka uje uisome hapa, ambayo iko katika Suratil Anfal. Aya tayari nishawapa tipu mimi, iko kwenye sura gani? Aya, tufunga swali yetu sasa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Fuad Jamal. Hiyo aya ni a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
Alladhina, maliza.
Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum.
Wajilat. Hebu anza tena. Anza tena, anza soma tena.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
Alladhina yuqimuna as-salata ya endelea.
Alladhina yuqimuna as-salata wa ala wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Wa mimma razaq, mambo matano yametimia sasa, yametimia. Takbir.
Allah.
Bismillah. Sasa ustadhi,
Swali la mwisho ni misikiti.
tukulipa kuna swali gani?
Swala la Umar ibn Abdul Aziz.
Sasa
Alafu Naam, ile tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Angalia, iweke tu hapo. Sabati. Iweke hapa. Iweke hapa.
Fikiria tu swala moja lingine utaongeza. Fikiria tu, mimi nikianza moja na utaanza moja.
Sasa lakini hii ni kujibu complete asisaidie.
Haya. Mnaona hapa mashallah kuna mmoja katika sponsors wetu kwa siku hii ya leo wametuletea hii baskili. Na hii baskili itakamunijibu itarudi hapa ama itatoka kama zawadi kwa wanafunzi? Mutaichukua, sio? Haya basi, kuna masala ima mawili kwa pamoja au matatu. Moja nitaliuliza mimi na lingine ataliuliza chairman Babu Ali. Haufai kujibu nusu nusu suala hili upate baskili. Ndio mujue umuhimu wa kuattend hizi klasi every Friday baada al-maghrib. Usikose kuattend hii class. Mimi nitauliza suala rahisi sana la kwamba nataka hii baskili muichukue. Masuala mawili. Suala la kwanza, Qur'ani mzima iko na juzuu ngapi na iko na sura ngapi? Suala la kwanza. Suala la pili kabisa hapo hapo. Suala la pili kabisa hapo hapo. Chagua. Hawezi. Mtoto wangu ule Anwar, mtoto wangu ule. Haya. Suala la pili kabisa hapo hapo, ni khalifa gani aliyesimama msimamo wa uadilifu mpaka kukakosekana maskini wa kupewa zaka? Kawa hutefutwa maskini gani apewe zaka? Anwar, chagulie. Suala la pili atauliza baba. Haya, atajibu yote, utajibu yote. Qur'ani iko na juzuu ngapi na iko na sura ngapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Tulia mleno. Alaikum salam wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Omar. Qur'ani ina juzuu 30 na ina sura 114.
Takbir. Takbir. Qur'ani iko na juzuu 30 na iko na sura 110. Suala la pili, ni khalifa gani ambaye katika wakati wake uadilifu ilikuwa hali ya juu mpaka kukakosekana maskini wa kupewa, kawa hakuna maskini ulimwenguni wa kupewa zaka? Ni khalifa gani?
Sayyidina Umar ibn Khattab. Uthman.
Si Uthman wala si Umar. Haya, ni khalifa gani ambaye wakati wake kulikuwa na uadilifu hali ya juu kukakosekana maskini ulimwenguni wa kupewa zaka? Ni nani?
Ali.
Takbir! Ile alina kubahatisha hapa. Haya, takbir! Jamani, twajua ni baskili utaka kutezea kwenda skuli, lakini hebu tulia tulia kidogo. Ni khalifa gani alikuja akaelezwa hapa kwa urefu sana? Huyu khalifa akatolewa tarehe yake kwa urefu hapa, alielezwa, sio kama hajaelezwa. Alikuwa amiri, yeye ni amir ambaye wakati wa imara yake kulitefutwa maskini wa kupewa zaka ulimwenguni, ikawa hakuna kwa sababu ya udhilifu wake. Ni nani?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Kais Mohamed. Swali liloulizwa na Ustadh Badi, jibu ni Omar bin Abdul Aziz.
Takbir. Umar bin Abdul Aziz ni mjukuu wa Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu. Lakini la kwanza linkupita, nitaregelea nikuulize lingine, chama nimuulize lako la mwisho.
Haya, baskili sirudi no. Haya, makini vijana. Words has power, words has energy. Soma aya katika Surati Qaf ambayo ina hicho kielelezo. Surati Qaf. Kazi yako wewe. Huyu aweza aendelee.
Swali mawili lazima yeye mwanzo.
Lazima matatu yeye, mtu mmoja yeye ndio aitukue baskili yeye.
Endelee mwanzo ashinde.
Akishindwa yeye aje mwingine.
Ameshindwa. Anwar.
Anwar, time acha time. Yule alioinua mkono.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapo matatu huyu.
Ni aya ya Suratul Kahf, Suratul Qaf aya 18, wama yalfidhu bilqawli illa ladayhi raqibun atid.
Takbir. Walaqad khalaqna al-insana, anza kusoma mwanzo. Walaqad khalaqna al-insana.
Wa na'lamu ma nuwaswisu nafsi.
Exactly, endelea. Anza kusoma mwanzo alafu ndio uunge. Okay. Haya, maneno ma yalfidhu min qawlin, words has power, illa ladayhi raqibun atid. Utakalolizungumza lolote malaika wanachukua hilo neno. Kwa hivyo swali amejibu vile ipasavyo. Haya, ila kwanza amepata moja peke yake.
Suala la pili. Lazima masuala yawe mangapi? Suala la pili. Keti. Twakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, huu mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi katika uhai wake?
Ni mwezi wa 9 na Mtume alifunga Ramadhani mara moja, mara mbili.
Baskeli itarudi.
Naona baskili itarudi kwa kuchunga wakati. Baskili itarudi kwa kuchunga wakati, alafu wakati. Takbir. Takbir. Allahu akbar. Tungemwomba
Waambie itakuwa hapa baskili, si kwa maswali, itakuwa hapa hapa mpaka mupate.
baskili itaendelea kubaki. Siku ya masala nyingine baskili itakuja tena hapa.
Haya, ustadh. Ana swali yake moja, akijibu mtu atapata 3,000 sasa hivi.
Naam.
Haya, nyingine hiyo
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi kwa sababu naenda kwenye nikaha msikiti wa Mbaruku na anayeozeshwa ni sahibu yangu mkubwa sana, lakini kwa sababu ni watoto wetu hawa, nitawatia zawadi yenu ikiwa mtajibu hilo swala. Ni rahisi sana, maanake nitaka mupate zawadi. Mutuambie aya 5 za kwanza zilizoteremshwa kwenye Qur'an, muzisome hizo aya 5 za kwanza na maana yake. Shilingi 3,000 atakayepata.
Anwar, chagua.
Alovaredi
Aya tano za kwanza zilizoteremka katika Qur'an uje uzisome na uzieleze maana yake. Nidhamu, nidhamu. Tafadhali nidhamu, mtulie.
tatajwa, tulieni.
Assalamu alaikum. Kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Harun Rafik. Swali alilouliza Sheikh Dor ni a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min khalaq. Iqra wa rabb min alaq.
Khalaqal insana.
Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Khalaq Iqra wa rabbukal akram.
Aya tano kisha allama. Tuelezee maana yake, tafsiri yake. Iqra
Ikra manake ni soma, yani birabbika alladhi bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba, alladhi khalaqa al-insana min alaq, ameumba kutokamana na binadamu manyama binadamu.
bismi rabbik khalaqal insana. Shukran. Naam, shukran Harun, jazakallahu khair. Umejaribu lakini suala hukuliweza. Kwa ajili ya kuchunga wakati, tunaona wakati wa masuala umeenda sana mpaka tukosa wakati wa mingine. Tuomba radhi, tukomee hapa katika masuala na mutulie vizuri kwa wakati wa sasa, ili tuweze kumkaribisha mmoja katika kamati ya Mandhry Motivational Class ambaye yeye ndiye Secretary General wetu katika klasi yetu, atupe machache yale ambao atatueleza kuhusiana na klasi yetu. Falyatafadhal Jamal Aidarus Dini, Secretary General, dakika 2-3 utueleze kuhusu Mandhry Motivational Class siku hii ya leo. Falyatafadhal mashkuran majura.
Shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuwashukuru nyote na all protocols observed, sisi kama Mandhry Motivation nimesimamishwa kueleza kwa uchache yanayohusiana na Mandhry Motivation, malengo yake zaidi na vipi ilivyotuondosha kutoka katika giza mpaka katika nur. Alhamdulillah, hii Mandhry Motivation yafanyika hapa every Friday baada al-Maghrib, na lengo lake kubwa ni kuwaweka vijana na kuwatia fikra ambazo kwamba zitakuwa ni fikra muhimu, kuwafanya ni watu muhimu katika hii society yetu. Bwana Commissioner, umesema kuhusu wale ambao kwamba wanafanya uhalifu, umesema ni shoot to kill. Sisi hapa we are shooting the minds, the minds za hawa vijana. Alhamdulillah, hutopata tabu tena hapa Old Town inshallah, kwa sababu hii Mandhry Motivation imewekwa hapa baada ya kuona mambo kama haya yametokezea, baada ya kuona kwamba vijana wa Old Town wanatajika kwa ubaya, lakini sasa sidhani kama tuweza taja tena vijana wa Old Town kwa ubaya, kwa sababu mambo ni kama haya. Alhamdulillah, mimi nimesimamishwa kama Secretary General wa Mandhry Motivation. Yeye mwenyewe Ustadh Babu Ali asema yule Zainul Abidin haimbi mwenyewe, huimbishwa. Kwa hivyo alhamdulillah, hii ni coordination ya community, coordination ya maustadh, coordination ya vijana ambao kwamba sote tuko chini ya chairman wetu Ustadh Babu Ali katika kuhakikisha kwamba the community is progressing at large. Kwa haya machache nafikiri
Na wewe umetoka wapi kwa hii motivation ya kusaidia?
hii program Ni 18 years sahi, program iko miaka 18. Alhamdulillah. Mimi mwenyewe binafsi nimefaidika from Mandhry Motivation kwa mambo mingi sana. Imenifanya ni mtu ambaye naweza kufocus. Alhamdulillah, currently mimi ni an officer, ni KRA officer, na nashukuru kwa sababu ya Mandhry Motivation wametupatia guidelines. Hapa tuna career choices ambazo kwamba Ustadh Babu Ali yuleta different professionals hapa, doctors, engineers, kila mtu name it, mpaka watu wa riadha, watu wa sports mbalimbali wako hapa. Kwa hivyo everything hapa imekuwa covered. Watu ambao watoka rehabilitation, people who have been rehabilitated, ambao kwamba walikuwa wajulikana kwamba wao ndio kwisha maisha yao. Alhamdulillah, tuna testimonies za watu kadhaa waliokuja hapa wakatestify na wakazungumza na vijana kuwaonesha maovu na kuwaonesha namna ambavyo kwamba drugs ama vices zozote za haribu maisha ya vijana. Kwa hivyo alhamdulillah, mifano ni mingi na hatutoweza kuyaeleza kazi ya miaka 18 kwa dakika 5. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Secretary General wetu kwa maneno mafupi lakini yenye maana makubwa. Allah akujaze khair. Naomba nikadimishe microphone kwa Chairman Babu, yeye ndio ataongoza skani hii baada ya sasa hapa kwa kuwakaribisha wageni wetu inshallah. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama mengi yashazungumzwa na yote yamefahamika, alhamdulillah, lakini twapendelea mgeni wetu leo just akomenti tu ameona nini hapa, na pengine message yake itafika kila pengine kwa taufiki yake, kila mtaa iwe itafanyika mambo kama haya, itakuwa yeye kazi tena ya kutizama vijana wa mapanga itakuwa haiko tena. Kwa hivyo namwomba dakika tu azungumze haya ambayo ameyaona tu leo. Tafadhali Sheikh Ali. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Elders and vijana wangu, hamujambo wote. Alhamdulillah, Shekhi, nimeona different environment altogether kuliko ile environment ambayo tulikuwa tunasema.
Mashaallah.
So inshallah.
Takbir.
Amaliza. Amaliza
Takbir.
Allahu akbar. Amin. Allahu akbar. Kwa hakika mimi kwa majina naitwa Ali Nuno, Ali Nuno Dubat. Mimi ni Regional Police Commander wa Coast Region. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Alhamd. Thank you. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Elders and senior citizens around here, my brothers and who are here, vijana wangu, hamujambo wote. Kwa majina naitwa Ali Nuno. Ali Nuno ni Regional Police Commander Coast. Na ile environment, Sheikh, ile swali umeniuliza nimefurahi sana leo. It is a very big pleasure and honor to be here because ile ilmu inaendelea hapa, taalimu ile inaendelea hapa, kwa hakika ni kitu ambaye inafurahisha sana.
Jazakallah.
Allah awazidishie na mnafanya kazi mzuri, muendelee na hiyo.
Jazakallah khair.
Alhamdulillah. Nikiongea na vijana wangu, alhamdulillah, sisi ni Waislamu kitu ya kwanza, na kila dakika tunatosha kushukuru Allah kwa sababu Allah alituumba. Mara ya kwanza alituumba akawa ametuchagua akatuumba sisi kwa binadamu, na hiyo ni neema kubwa sana. Baada ya hiyo Allah, baada ya kuumba sisi kwa wanyama, Allah akatuumba sasa sisi kwa binadamu, and then Allah akatuchukua sisi kwa ummatul Muhammad, umma bora zaidi. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa the last prophet Is the post prophet and the ummah is the last ummah, and therefore it is also the best ummah. Na hakuna nabii ingine ataingia janna isipokuwa mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam aingie. Hakuna umma pia itaingia janna mpaka ummatul Muhammad iingie. So hiyo peke yake is neema kubwa sana. Kwa hakika mandugu zangu na vijana wangu, alhamdulillah, we are in a growing world. Tuko na ulimwengu ambaye which is evolving every now and then. And this world has got its own challenges and opportunities. When we encounter those challenges, Allah says, Inna ma'al usri. In every hardship there is an ease. Usione ile hali yako ile ufukara ile unaishi ama ile hali ngumu ile uko naye. Kati hiyo hali tu kuna neema pale ndani Allah amekuwekea. Hata kama ni neema tu, kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Is a big neema. Kufaulu kwetu hapa dunia na akhira Allah aliweka juu ya hiyo kalima, kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hakika mwenye atachukua hiyo kalima, mwenye atachukua hiyo kalima na ishi na hiyo kalima na afanye ile ama hiyo kalima imeamrisha na aepuke ile hiyo kalima imeharamisha, huyo itakuwa mwenye kufaulu hapa dunia na kesho akhira. Kwa hakika, my sons, we are Muslims and Islam, we have traditions and values. Compassion, justice, peace are some of the traditions inclined in Islam. Kwa hakika, every person has got worth. And once you have that worth, then you are full of potentials. Full of potentials. Therefore, you should realize your potentials. I will give you an example of a farmer, a poultry farmer, ambaye ameenda nje ile hali ya kuzunguka akapata the egg of an eagle. And because he's a poultry farmer, akakuja kwa mahali kuku yake ilikuwa inalalia mayai 9, akaongeza ile mayai moja, zote ikatoka mayai, ikawa hatched. All of them were hatched. And out of all, ujue vifaranga ya kuku ni ngapi? Ni ngapi? 9. Na there is an eaglet there. So wakati eagle inakuja inataka kunyanya hiyo the chicks, hii mama ana protect, ana protect, ana protect. When they grew up, the eaglet ikasema, Allah is biased. Why should he give some birds that potential to go and even explore the space, scan everywhere? Na wengine tumedhulumiwa kama sisi tunabaki hapo hapo kwa hiyo environment. Least did it know that it was full of potentials and it was a member of the eagle family. Men, I'm telling you, you are all members of an eagle family.
Takbir!
You are full of potentials. Therefore, msikubali that the environment it determine your life. No, it is you who should plan your life, have the focus, and to determine whom you want to be in the society, where you want to go in the society. Isiwe muona tumelelewa ile environment ya majengo na sisi tu tunabaki pale majengo. You are full of potentials.
Allahu Akbar.
Kwa hakika, this world is full of challenges, I said. Na hiyo challenges yote, there is an ease in it. We are in a world where there is a lot of crime. The whole society imeisha. There is issue of drugs, organized criminal gangs, issue of terror. Therefore, what I will advise you are this. One, stay with the influencers in the society and the good friends. Choose your friends. Then be conscious of teams or groups or individuals with a negative ideologies. Keep away from them. Pursue your education, learn, scan the environment for opportunities. Opportunities are everywhere. Go for them. Kuna wazee hapa, choose them as your role model.
They will give you the guidance. They will show you the path to follow. You will not, hamutapotea. As you stay, please be mindful of your safety and security. Be mindful of your safety and security and the security of your brother and sister. Ujue mahali utakuwa wakati gani na ni nani uko naye. Uwe umejua hiyo. Ujichunge na uchunge huyo mwenzako. Then pia nimesema there are those people whom you can cry for support. You have your rights as children, right to education, right to protection. Also, you have responsibilities as a child. Your responsibility is to ensure the solidarity and the unity of the family as a basic unit. Then the society and the community. Vile mnaweza ungana kisociety na mulete maendeleo. Ile fikra ikuwe nayo. Kwa hakika watoto wangu nawapenda, na shekhe nimeona maajabu leo baba, nimefurahia sana na wapongeza, muendelee hivyo hivyo.
Jazakallah khair.
Lastly niliulizwa swali na ndugu yangu hapa, ile alikuwa nani? Yule alikuwa hapa. Ile kijana aliniambia ati nimepeana shoot to kill order.
Huyu Secretary General.
Secretary General. Kwa hakika hakuna mahali alinunua amepeana amri ya shoot to kill. That's the issue ya media na press and the human rights activists. I respect the law. I respect the human life and dignity. What I said is that we will use necessary and reasonable force.
Takbir.
And I said where this person is striking any member of our society with a dangerous or offensive weapon, which is likely to cause a death, I will not hesitate to use the firearm. I will use my firearm justifiably. That's what I said. And I told my officers that they should use their firearm to protect their own life and the life of Kenyans. And I have no regrets. Still, that is my position. I know the degree that I have to use the degree of force must be determined by the degree of necessity, legality, proportionality, and accountability. I know that. But where the law allows me to use my firearm, I will not hesitate to use it. Nitatumia kwa kuchunga, nimepewa hiyo bunduki kuchunga mwananchi. Kwa hivyo nitachunga hiyo bunduki na wananchi.
Takbir.
I have never given a shoot to kill order. That's a wrong statement that never came from your regional commander. Sijui kama imeeleweka. Au vile kijana wangu umeelewa? Sheikh, umeelewa? Yes. Usalama ni yangu. So what I said is that I will use the firearm when I'm justified, allowed by law to use it. And I will not hesitate to use that firearm to protect the life of Kenyans and my own life.
Nyoka, ukimwona nyoka ataka kukuuma, dawa yake nini? Kumuua nyoka. Ataka kukuua wewe, anza wewe. That's what he means.
So nashukuru sana Shekhi. Mimi nitakuwa nakuja mara kwa mara hapa, tutaendesha na nyinyi hii kipindi na hii classes, na nimeshukuru. It is an eye opener for me. Na inshallah I will be coming from time to time. Thank you, sir.
Jazakallah khair, jazakallah khair.
Thank you, Sheikh.
Mashallah, jazakallahu khair. Tunakuomba kabla hujakaa vizuri, kuna zawadi ambao
Iko chini sasa.
iko chini. Kuna zawadi ambao tumekuandalia rasmi hapa ya Mandhry, ya kutoka kwa Mandhry Motivational Class. Tunamwomba Sultan Omar Sharif aje hapa. Pia vile vile Deputy Commissioner, former Deputy Commissioner wa polisi Sheikh Saleh Slim, na mzee wetu alotushika hatuati Meja Lieutenant Major General Badi aje hapa mbele tumkabidhi mgeni wetu zawadi rasmi siku kama ya leo, na the right hand wake Anwar Al-Amudi, tujeni hapa mbele kwa pamoja. Nafasi ni ndogo, lakini tungewaita Sheikh, tutambua Sheikh Badr uko hapa, Munir Thabit yuko hapa, Kibwana yuko hapa, lakini kwa sababu ya nafasi ni ndogo, Mtatuelea radhi Dr. Profesa Abdallah Khair, mtatuelea radhi Sheikh Ali Kah, mtatuelea radhi, nafasi ni ndogo, hawa watatuwakilisha inshallah. Sheikh Athman uko pale. Takbir, takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir! Jazakumullahu khair. Tungeomba kuwajulisha kwamba hii saa is not made from Japan, lakini ukiangalia utasema imetoka Japan. Hii ni imetoka katika Madrasatul Mandhry Carpentry Project. Sisi tuna project mbalimbali. Tuna hii Mandhry Motivation, tuko na Madrasatul Mandhry, hapo juu kuna madrasa pia. Vile vile tuko na Mandhry Sewing Project ambao ni akina mama na wasichana. As soon tutaweza kuianzisha, kila kitu kiko tayari. Pia vile vile tuko na Mandhry Wakf Project. Nafikiri wote walioko hapa wanatambua hizi harakati zetu. Tuna jengo liko pale eneo la Utange, tushalianza kulijenga, tushamimina ghorofa ya kwanza, hivi twaendelea kumimina ghorofa ya pili hadi ghorofa ya nne, ambalo hilo jengo litasimamia hizi projekti zetu zote. Hizi zawadi mnazoziona hapa, insha Allahu taala tutakuwa twajitegemea wenyewe. Madrasa, walimu, tuko na walimu 7. Itakuwa insha Allah hilo jengo litasimamia walimu. Sewing project, hilo jengo likikamilika litasimamia walimu na kila material zinazotakikana katika sewing project. Pia vile vile tuko na Madrasatul Mandhry Carpentry Project. Sasa hii ni material iliyotoka katika Madrasatul Mandhry Carpentry Project. Shukran wa jazakumullahu khair. Tafadhali. Karibisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo sio siku yangu ya kuongea. Mimi nimealikwa nimshindikize Assistant Inspector General wa Police Sheikh Nuno, ambao ni rafiki yangu wa miaka mingi. Tumefanya kazi pamoja Nairobi na hapa tuko pamoja. Mimi ningependa kumuomba ndugu yangu Sheikh Nuno vitu viwili tu. Hii Mandhry Motivational Classes ni kubadilisha community yetu isiingie into crime. Na wazungu wanasema send a thief to catch a thief. Ukitaka kumjua mwizi, mtume mwizi mwingine. Lakini leo naitumia kivingine methali hiyo. Tukiwa na police from this community, ataweza kuwajua those criminals na atakusaidia wewe kwa kazi. Kwa hivyo mimi nakuomba kama AIG wa polisi utupe nafasi mbili tu za hawa vijana kwa recruitment, hata kama mmoja paya na mmoja next year, alafu walete chini yako cost ili wakusaidie to help the criminals. Yuko Sultana hapa atajitolea, yuko Ustadh Badi, Babu Ali, watavolunteer jina moja ya the best discipline young. Hawa unaona young age, lakini wako wakubwa wao who are jobless. Those who are jobless ndio hatari katika community. Lakini ukituchukulia watoto wawili kwa polisi, jazaka yako iko kwa Mwenyezi Mungu. Na hawa mimi nakuhakikishia kwa wazee walioko hapa, hao polisi utuletee Mombasa wa control hawa. My second request, tuko na watu our community who are posted Mahali mbali, wengine mpaka wako Turkana, wengine wako Eastern, lakini utuvutie wawili watatu waje Coast wasaidie na hawa wazee walioko hapa. Najua ukizungumza na Director of Personnel Police Headquarters ata identify, na hawa wazee pia wanawajua, watakwambia wale police officers from this community, tafadhali utupostie Coast wawe under your guidance. Yangu ni hayo mawili tu, sijui mwasemaje wazee. Au hamtaki polisi katika community yenu? Basi unasikia, najua ni wazee wote wangependa. Najua si rahisi, najua recruitment process ni ngumu, lakini nakuomba tu utuchukulie mmoja mwaka huu na mmoja next year, wawe police officers waje wa control hii Old Town. Shukran wa jazakallahu khair.
Zawadi sasa inshallah. Tutambua jazakallahu khair mzee wetu ambaye hatuati simu moja tu babu akimpigia simu amwambia hata usimalize, mimi niko na wewe babu. Jazakallahu khair General Badi, twasharifika kwa hudhuri yako na kalima yako na maombi yako mazuri. Inshallah ni nafasi hiyo ya kazi na Mwenyezi Mungu ataitilia taufiki ya Rabbi. Tutambua hudhuri za Menta Mahmud ambao ni mshauri wa gavana wetu Excellence Abdulswamad Sharif Nasir. Karibu sana kuwa na sisi hapa. Athman tuko na yeye pale Timberland. Karibuni sana Hilal. Na kabla hatujamaliza, kwanza kuna zawadi. Mbona hii zawadi usahaulika sana? Kuna zawadi rasmi ambayo imeandaliwa kumletea mgeni wetu Mr. Ali Nuno kutoka kwa Hilal. Tafadhal uje umkabidhi mzee wetu zawadi kama hiyo, na tunaomba chairman wetu Babu Ali usimame uipokee kutoka kwa Hilal Hashim ambaye huyu ni mtengenezaji wa hizi kofia za Kilamu. Kwa hiyo amemletea rasmi kofia ya muundo katika miundo ya kofia za Kilamu. Takbir! Takbir! Sije ikawa kuna zawadi nyingine, manake naona Sultan ametoa kilemba hapa. Sheikh Salim Al-Maawi una zawadi? Tayib, tayib. Na pia vile vile Hilal Hashim baada ya kutuletea zawadi za kofia kwa mgeni wetu wa heshima, ametuletea pisi za kofia 150 kwa vijana wetu wote. Takbir! Tutazigawa hapa sasa hivi. Lakini kabla ya kugawa hizi kofia, tutakwenda na mfumo wa kutoa zawadi kwa wale washindi kwanza, kisha ndo tuje tugawe kofia. Kwa kuchunga wakati, tutaanza kupeana zawadi kwa wale vijana waliojibu masuala. Tunaomba utulivu.
Tumpishe atakuja kuwa sawa.
Sawa. Tunaomba kuwapa zawadi wale vijana walioweza kushinda katika masala ambao ni vijana 15 takriban hapa 14. Kabla hatujatoa zawadi, naona vijana wote macho waangalia kule mwisho kwanza. Mwangalia nini kule? Sheikh Ali Kaha, vijana wankuzoea bana, na nafasi yako iko pale inshallah. Falyatafaddal mashkuran majura the green. Tafadhal Sheikh Ali Kaha, kila wiki huwa hatuachi hapa kwa kuwapatia watoto wetu zawadi kila tukifanya hafla hii. General Badi na Sheikh Ali Kaha huwa yuwaja hapa, watoto huwa wanawapa 500 500 kila siku, kila tukifanya hafla kama hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi si mtu wa mazungumzo wala kukaa katika jukwaa. Ndio wengi wakilalamika, mbona hatukuoni kwenye majukwaa? Kwa sababu nikikaa kwenye jukwaa, mara yule aniita atakwenda kusaidiwa, atakisima yule ni mgonjwa, yule takadha. Kwa hivyo, lakini najua wengi wajua nikisimama hapa, huyo amesimama ima atakusema huyo asaidiwe, au yule asaidiwe. Ama nimekuja kuleta amana, niambie hizi ni za huyu, hizi ni za huyu. Na hili ndilo lililo nileta hapa. Tuna madugu zetu wengi wako na sisi hapa kutoka Oman, kutoka UK, kutoka Saudia. Siwezi kuwataja majina, wako na nyinyi hapa. Lakini kwa wale ambao wamenitumia amana itabidi niwataje majina. Mmoja wapo akiwa ni Sheikh Abu Mazin kutoka Oman, amenitumia, ndio maana unatoka mara nataka kuchange ndio M-Pesa 50,000. 50,000 hizi amesema ni za vijana wetu hawa. Kwa hiyo Allahu Akbar. Kwa hivyo kwa wale ambao kubali kuona huyu ashakuja kuja kunena, humiwa sina maneno mimi. Mimi wankuja kuleta amana ama msaidini huyu yule namna hiyo. Ustadhi, bado sijamaliza.
Kabidhi baba.
Hizi nyingine hizi ni 5,000 hizi pia nimetumiwa.
Zishike, utanipa mic kwanza.
Hizi 5,000 nimepewa na bosi keshi hizi.
Zishike kwanza, utanipa mic. Shika, eleza tu, utanipa mic.
Bosi amenipatia, ameniambia pia yatoka UK, kuna rafiki yake amemtumia, lakini hii ni ya project ya wakfu hizi 5,000. Kwa hivyo 50,000 ni za watoto hawa.
Aziziwie kwanza, utanipa mic. Ziwia.
Kwa hivyo the green leo tumepambana leo. 50 leo.
Usipene, usipene kwanza. Takbir. Abu Shuraim mashallah ni imamu wetu msikiti wa Mandhry hapa, na harakati zake yeye ana channel yake inayojulikana kwa jina la Abu Shuraim. Channel hii kazi yake ni kusaidia kila aina anayohitaji msaada, wagonjwa, walemavu, mayatima, wenye kutaka visima, wenye kutaka kujengewa nyumba zao zimeporomoka, wenye kutaka kujengewa nyumba zao zimechomeka, waliokuwa wanafunzi wanaosoma. Mashallah ni mtu mmoja lakini ameshinda mashirika ambao yanakuwa na watu wengi. Mwenyezi Mungu amjaze khairi. Na ndio utaona kwa chaneli yake leo hiki kikao alichokirusha sasa hii ameweza kutuletea amana hii 5,000 za wakfu na 50,000 za wanafunzi wetu wa Mandhry Motivational. Takbir. Tunakuomba Abu Shuraim umkabidhi chairman wetu Babu Ali. Tafadhali. Jazakallahu khair Abu Shuraim. Barakallahu fik. Ataka kushindana na Alikaha amuweza? Ataka kushindana na The Green Abu Shuraim amuweza? Mashallah The Green. Asante bwana, jazakumullahu khair. Mtoto wa kwanza aliojibu suala vizuri ni Sud Said Al-Mandhry. Sudi Said Al-Mandhry, uje upokee zawadi zako. Bismillah. Tuomba mzee wetu General Badi uanze kuwakabidhi zawadi inshallah. Sud Said Sudi Al-Mandhry, jazakallahu khair. Bahasha mpe bagi yote, mpe yote katika hizi. Hapa mkabidhi, pokea na hii. Takbir. Aya, kuna shilingi 500 kutoka kwa Alikah na shilingi 200 kutoka kwa 300 kutoka kwa mzee wetu Ali Nuno, Regional Commissioner. 1000 leo. Regional Commander, Regional Commander. Na Anwar Al-Amudi anamshindikiza Regional Commander kwa shilingi 200. Takbir. Leo zawadi ni nono, mashaallah.
Niko na 1000 kutoka
Jazakallah. Na kutoka kwa The Green, leo si The Green.
leo ni brown.
Leo The Brown, leo The Brown. Takbir. Allahu Akbar. Wa pili alikuwa ni Hassan Muhammad, Hassan Muhammad. Baki malizie.
Mabruka.
Ya Mewa na kadi kutoka kwa iftari ya Mewa kutoka kwa Sheikh Salim Al-Maawi. Jazakallahu khair. Takbir. Allah.
Ni gani?
Inshallah. Patie. Peana zozote kwanza. Peana yote utakaopata sana.
Mtoto wangu ameshinda, Ali ameshinda,
Inshallah.
Sasa anapata.
Kila moja lazima hiyo.
Bahasha. Takbir. Shilingi 200 kutoka shilingi 400 hizi. Shilingi 300 kutoka kwa mzee wetu Ali Nuno na shilingi 1,000 kutoka kwa Sheikh Ali Kah na vile vile shilingi 200 kutoka kwa Anwar Al-Amudi kumshindikiza mzee wetu Ali Nuno. Takbir. Takbir. Huyu ni kijana Hassan, ni hafidh al-Qur'ani juzuu 30. Sheikh Ali Kah habari zake anazo, yeye ndio sponsor wake anayemsomesha Sheikh Ali Kah. Takbir. Allahu akbar. Sheikh Ali Kah, Allah kujaze khair inshallah. Muhammad Ahmad. Muhammad Ahmad. Sawa. Bahasha, mpatie bahasha. Shilingi 300 kutoka kwa Ali Nuno, Regional Commissioner, na pia vile vile shilingi 200 kutoka kwa Anwar Al-Amudi, Coast Regional Commander Coast. Wamshindikiza Munir Thabit, amshindikiza Regional Commander kwa shilingi 1000. Takbir. Allah. Shukran. Jazakallahu khair. Tumuomba Profesa Abdullah Khair aje akabidhi zawadi. Anayefuata ni Aidarus. Aidarus. Jazakallahu khair. Oh, mashallah. Mzee wetu Saleh Slim aliyekuwa Deputy Commissioner wa polisi, Senior Deputy Commissioner wa polisi, amemshindikiza kwa shilingi 300. Takbir. Allahu Akbar.
Nur ametoa pesa za wakfu na mchango hajatutajia hapo.
Jazakallah khair, nakupa nafasi. Ningekupa
Tumepata salamu, Mahmud Nur ametuchangia wakfu project yetu shilingi 5,000. Takbir. Sultan, karibu peane zawadi. Anayefuata ni Abdinur Mahmud. Abdinur Mahmud, takbir. Jazakallahu khair Sultan. Boksi na bahasha na shilingi 300 kutoka kwa mzee wetu jana Lieutenant General Badi. Takbir. Na shilingi 300 kutoka kwa Ali Nuno. Takbir. Regional Commander, Regional Commander. Na Munir Thabit amshindikiza mzee wetu General Badi kwa shilingi 1000. Takbir. Jazakallahu khair Munir. Kadi ya iftar kutoka kwa Salim Al-Maawi, anampatia mwanafunzi wetu kadi ya iftar ya mewa. Anayefuata ni Yahya Aktham. Shukran Sultan. Jazakallahu khair. Sheikh Saleh Slim, tafadhali peani zawadi. Yahya Aktham akipatia zawadi na mzee wetu Saleh Slim. Hiyo ni seti ya vyombo vya nyumbani. Takbir. Na bahasha yenye shilingi 500 na shilingi 1000 kutoka kwa The Green. 1000 kutoka The Green. Takbir. Na shilingi 300 kutoka kwa Ali Nuno. Jazakallahu khair. Anayefuata ni Ayman Isa. Ayman Isa. Jazakallahu khair. Bahasha ya shilingi 1000 na seti ya vyombo vya nyumbani na pia vile vile shilingi 1000 kutoka kwa The Green Sheikh Ali Kah. Jazakallahu khair Sheikh Ali Kah. Takbir. Na 300 kutoka kwa mgeni wetu wa heshima Ali Nuno. Takbir. Na kadi ya iftar kutoka kwa Sheikh wetu Salim Al-Maawi. Takbir. Jazakallahu khair Sheikh Salim. Anwar Al-Amudi. Anayefuata ni Ali Muhammad Ali. Huyu ni mtoto wa imamu wetu Abu Shuraim. Huyu ni mtoto wa Imam Abu Shuraim, mtoto wake huyu Ali Muhammad Ali. Takbir.
Namshindikiza Abu Shuraim.
Anwar anamshindikiza Abu Shuraim kwa shilingi 10,000 ama shilingi 200. Takbir, Allahu Akbar. The Green ametoa shilingi 1,000. 300 vile vile kutoka kwa Regional Commander Sheikh Ali Nuno. Takbir. Kadi ya iftar kutoka kwa Salim Al-Maawi. Zeo zawadi ni kemkem hapa, mashallah. Semeni mashallah. Mashallah. Shukran Anwar. Tunamuomba Munir usonge mbele. Ustadh Badru uje upeane zawadi kwa hisani yako. Ustadh Badru tafadhali uje tupeane watoto wetu zawadi. Anayefuata ni Harun Saad. Harub Saad. Oh, Harub Saad. Spika wetu huyu Harub. Takbir. Ustadh Badru mkabidhi. Aliisoma hadithi ile ya khamsun min haqqi almuslim ala almuslim. Takbir. Na bahasha ya shilingi 1500 na shilingi 1000 kutoka kwa Sheikh Ali Kah na shilingi 400 kutoka kwa Regional Commander Sheikh Ali Nuno. Takbir. Na kadi ya iftar ya mewa ampe babake Saad. Hii kadi amepewa ampelekee babake Saad. Takbir. Allahu akbar. Shukran ustadh, jazakallahu khair. Tuomba Sheikh Munir uje ukabidhi zawadi inshallah. Anayefuata ni Ali Ahmed. Ali Ahmed nini anakuita? Harub, speaker ni mjomba wake huyo. Mjomba wake Harub. Inshallah. Takbir. Allahu akbar. Haya, anakabidhiwa zawadi na Sheikh wetu Munir Thabit. Jazakallahu khair Munir.
Tangaza ofisi yake ametoa nafasi mbili ya kazi watoto kwa
Na tupata tangazo, kuna nafasi mbili za kazi Munir Thabit katika ofisi yake atupatia sisi.
Straight management,
Straight Management, kampuni yake Straight Management ametutangazia, ametupatia nafasi mbili za kazi. Muje mtuone mimi na chairman wetu Babu Ali, watoto wenye diploma.
watoto wenye diploma,
Kwatakikana diploma ya nini? Diploma ya business management. Diploma business management.
any diploma.
Ama any diploma inahusiana na business, wewe utakuja kwetu tutakufikisha kwake inshallah. Takbir. Jazakallahu khair Munir Thabit, jazakallahu khair. Anayefuata ni Abdalla Mbarak, 300 kutoka kwa Regional Commander Ali Nuno. Abdallah Mbarak. Sheikh Salim Al-Maawi kuja ukabidhi zawadi inshallah. Shukran. Sheikh Salim Al-Maawi. Athman jitayarishe kuja kutupea tena zawadi inshallah. Amego, sio? Mtoto anasimamiwa na Amego. Angalia kamera kule. Sheikh Salim anakabidhi zawadi. Takbir. Anayefuata shilingi 300 kutoka kwa Regional Commander Mr. Ali Nuno, jazakallahu khair, mgeni wetu wa heshima. 1000 pia kutoka kwa The Green. 1000 kutoka kwa The Green. Takbir. Hamisi, hebu inuka papo. Hamisi, hebu toka hapo, nenda kule. Takbir. Anayefuata ni Muhammad Abdul Karim. Muhammad Abdul Karim. Athmani, tukuomba uje ukabidhi zawadi Timberland. Karibu sana katika Ustadh Faraj. Tuchunge wakati, Sheikh Athman, tuchunge wakati. Tuchunge wakati inshallah. Jazakallahu khair. 1000 pia vile vile kutoka kwa Sheikh Ali Kah, na pia vile vile 300 kutoka au mashallah, na 1000 pia ameshindikiza Sheikh Athman, na 300 hii kutoka kwa mzee wetu mgeni wetu wa heshima, Regional Commander Sheikh Ali Nuno. Takbir. Allahu akbar. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Anayefuata ni Burhan.
Nasir, Burhan Nasir, Burhan Nasir na Fuad Jamal. Burhan Nasir kuje. Sheikh Faraj karibu sana, tupeane zawadi. 1000 cash kutoka kwa mzee wetu Alikah. Allah mjaze khairi mzee Alikah. Allah muhifadhi Sheikh Alikah. 300 kutoka kwa Regional Commander Mr. Ali Nuno. Takbir. Takbir. Fuad Jamal. Hilal. Bilal, Hilal huja ukabidhi zawadi, tafadhali. Ha? Hizo tawapatia wale. Yako hapa. Tafadhal Fuad Jamal. Jazakallahu khair. 1000 kutoka kwa Sheikh Alikah. Jazakallahu khair Sheikh Alikah. 300 kutoka kwa Regional Commander Sheikh Ali Nuno. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Takbir. Na utapata na kofia kutoka kwa Hilali Sham pia kuna kofia yake Sham. Takbir. Jazakallahu khair. Naona wale walioshinda walioshiriki katika masuala wamemaliza. Haya, tuomba tutulie. Bas. Tutulie. Kuna zawadi za mwisho zilizoandaliwa kwa wale vijana wetu ambao ni discipline, bil akhasi vijana wetu wa hawa motivation hapa. Tuomba tutulie jamaa. Tuko msikitini. Sauti jamaa, tunyamazeni inshallah. Tayeb, zitoe. Katika vijana wetu ambao tumewakusudia zawadi siku ya leo, mutaona maajabu hapa. Kuna kitoto kimoja kidogo, siku zote ikija kwenye motivation hapa hulala. Ye huja kwenye motivation, lakini akija kwenye motivation hulala. Saa ingine umwamsha nikampeleka nyuma kule, lakini hakosi motivation. Kijana huyu si mwingine, wote wamjua, isipokuwa ni Altaf Rafiki. Takbir. Kuja Altaf. Tunamuomba Muhammad Said. Muhammad Said uje umkabidhi zawadi. Cheo chake ni nani? Meja. Meja Muhammad Said katika Navy. Meja Muhammad Said katika Navy, jazakallahu khair. Kitengo cha usalama wa baharini, jazakallahu khair. Na shilingi 1000 kutoka kwa Sheikh Alika. Huyu hakosi kwenye motivation, na saa ingine akija ulala hapa. Na 200 kutoka kwa mzee wetu Regional Commander Ali Nuno. Takbir. Allahu Akbar. Harun, mpe mwenzake mkubwa Aladin Harun, mshikie huyo. Wa pili anayefuata ni Abed Saleh. Abed Saleh huyu hakosekani hapa msikitini swala zote, na ndiye huadhini mara nyingi, humsaidia mzee wetu Maalim Muhsin katika kuadhini. Kwa hivyo tumetambua hii, na ndugu yake Muhammad Saleh, Abed Saleh na Muhammad Saleh, hawa wawili hawakosekani hapa msikitini. Haya. Takbir. Takbir. Haya, tunaomba Abu uje wakabidhi zawadi kwa hisani yako, tuokoe wakati.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.